Na mtazamaji, tunaendelea na harakati zetu za kimichezo na sasa hivi tupo na Ngadu hapa, kakaangu shabiki wa timu ya Yanga ambao wenyewe bwana tiketi ya kwenda kule robo fainali matumaini yamekwisha, lakini mlisema malengo yenu ni kufika hatua ya makundi, na hiyo ni uoga, watu wanasema huo ni uoga, lakini sasa hivi kilichopo mbele tunaelekea katika dabi ya tarehe 1 hapo. Tuanzie kwanza hapa kwenye hatua ya makundi.
Sisi nadhani wanayanga wote duniani kote, Engineer Hersi Said, rais wetu, rais kipenzi na rais wa mashabiki wote duniani. Washabiki wa Simba wanampenda, washabiki wa Azam wanampenda, washabiki wa Yanga si ndio usiseme, tunampenda zaidi Engineer Hersi. Kwa hiyo alituambia wanayanga wote, msimu huu malengo yetu ni kucheza hatua makundi. Kama itatokea kwenda robo finali basi itakuwa ni bonus kwetu sisi. Hata kumaliza nafasi ya tatu kwetu sisi ni bonus. Ujue katika kundi lilikuwa gumu la sisi. Wakati ndio inapangwa wenyewe wa Simba walikiri kwamba Yanga hapo kundi la kifo. Na shangaa leo wanatucheka sisi. Kundi la kifo walikiri, leo wanatucheka sisi Yanga Afrika kwamba Yanga hajaenda robo finali.
Wamewacheka kwamba wenyewe ndio wawakilishi wa taifa pekee.
Ambao wameshika nafasi ya mwisho kwenye kundi lao.
Wenyewe wameenda robo finali mara nyingi.
Hizo zilipendwa. Hizo zilipendwa. Ujue kwenye kundi dhaifu kwa kutokea msimu huu kwenye michuano ya CAF Champions League ni kundi ambalo alikuwepo Simba. Kundi linaongozwa na Stade Malien. Alikaa msimu mingapi hajawahi kucheza tu makundi. Yaani ikaingia makundi na kwenda kucheza robo finali. Si udhaifu wa kundi lile. Hivi lile kundi kwa Yanga Afrika sasa ilikuwa na butu wote nje ndani wale. Express nje ndani, huyu ndugu yetu naye nje ndani, huyo nani huyo Petro nje ndani. Wanaongozwa kundi na mtu mdhaifu. Sio na Yanga tuwalumu wachezaji wetu, tuwalumu viongozi wetu. Wamepambana pa kutosha, wamejitoa, wametoa damu zote. Itakiwa Juma tarehe ile Jumapili tupate mabao matatu, Yanga tupate magoli matatu. Isipokuwa umoja wa Arabu wao walikaa wakasema Yanga Afrika akitoboa hapa anaenda kutusumbua mbele, hii timu tishio. Al Ahly mwenyewe alikaa akasema Yanga timu tishio, sio kumwacha mwache kile sasa kapita huku. Wewe tumbebe ndugu yetu. Kama unakumbuka mechi imeisha pale Zanzibar, Yanga na Al Ahly Guantanamo Bay. Golikipa wa Al Ahly mwenyewe akakiri kwamba yani msimu huu kwenye hatua makundi timu tuliyokutana nayo ngumu ni Yanga Afrika. Baada ya kuona mashuti ya Depu yanakuja kila saa langoni mwake, akasema timu ngumu ni kukutana nayo Yanga Afrika, sio timu zote kwenye makundi tuliyokutana nayo. Kwa hiyo ndio maana Al Ahly wakasema hapa tukimwacha Yanga apite, huyu baya anakuwa kikwazo kwetu, tumalizane huku kabla hajafika kule. Sio na Yanga tumekubali so far point 8, tuna goli moja chanya. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumepambana kwa uwezo wetu. Point 8 sio haba. Wao walijua Yanga ana pointi 5 kama wao. Walikuanza oh, tunalingana, sema walitangulia kuna pointi 5, tunalingana hivi kweli Yanga lingana na Simba? Timu dhaifu. Timu ambayo imeshuka kwenye viwango vya CAF, imeshuka viwango, afu Yanga Afrika anakuja juu.
Tarehe 1 mwezi wa 3 unazungumziaje dabi? Mara ya 6 ameweza kuwafunga watani wenu wa jadi.
Tutawafunga tusoma la sita mpaka Mheshimiwa Rais Mama Samia aache kuwa rais, amalize muda wake 2030. Simba Sports Club anakuwa kuja kupigwa kila siku za Mungu.
Simba wenyewe anasema gari limewaka, mambo yao yako vizuri.
Yaani ucheze na KMC useme gari imewaka. KMC ambaye jana amecheza na Bandari katolewa kwenye michuano ya FA, ujisifie. Huyo jana amecheza na wale wakulima wale. Wameokotana sijui ni mahali zetu, sijui ni makorosho huko. Unakuja kuwafunga wajisifia. Ni maana kuna mchezaji wao kafunga bao anakata mauno kabisa, anashangilia kukata mauno. Kweli kwa timu ya wakulima ambao wameokotana, hata si timu yetu ya Mwenge Combine pale tukicheza nao hatufungi. Wale timu ya wakulima wale.
Acha bana.
Yaani ile timu ya jana Simba Sports Club.
Wewe unajua na magoli mangapi?
We kwa kuwafunga KMC, kwa kuwafunga na Mashujaa, timu ambazo zimekata tamaa kwenye ligi kuu. Aje ifunge Diarra. Yaani siku zote Simba Sports Club wanasajili wachezaji. Hapo wakutana Yanga na kuwalaumu. Na vile vile vya Mangungu utasikia tarehe 1.
Na nyinyi mnamtaka Mpanzu.
Mpanzu pale kwa tu yeye hawezi kupata namba. Atapata namba nani?
Si mnamtaka sana, mnasema mchezaji wa kuja kuwasaidia kufika hatua ya robo finali wakawanyima.
Yaani wewe mchezaji anakaa hata goli hajawahi kufunga, amesahau siku ile alifunga goli. Wale lengo lao wajisifie wana mchezaji mzuri Mpanzu. Hivi pale kwa mfano mwandishi wewe ndio unapewa timu ya Yanga. Kwa kikosi cha Yanga kile Mpanzu anamtoa nani kwenye kikosi cha Yanga ili Mpanzu aingie? Unamtoa nani?
Kwamba hamna.
Yaani kwa sasa hivi gari ya Yanga lilivyowaka, Wewe umeona juzi pale Pacome kaumia, kaingia muda siaya basi. Ikabidi pale zile winga Maxi pia Nzengeli akacheza pembeni kidogo winga, alafu Mudathir Duke Abuya pale kwenye katikati pale walimwage. Okelo kidogo akasogea namba 10. Uliona balaa lile. Mwarabu anaomba po, mpira uishe. Sasa hapo utamtoa nani Mpanzu aingie kwenye kikosi cha Yanga?
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga naomba wote leo tujitokeze pale KMC, tuna mazoezi yetu leo. Sisi tuna mazoezi leo saa 1 usiku.
Na leo mnaenda kucheza mchezo.
Baada ya hapo tuna mazoezi mengine Jumapili na Namungo Majaliwa Stadium.
Hayo kwenu ni mazoezi.
Sisi ni mazoezi. Mechi yenyewe tarehe 1 kwenda kuchukua pointi zetu 3 ambazo Simba wanazo bado kutukabidhi. Na TFF na Bodi ya Ligi wanajua kwamba Simba na pointi 3 za Yanga bado kwenda kuwakabidhi. Kwa hiyo tarehe 1 wanavuka maji kwenda kutukabidhi pointi zetu 3. Wataki wastaki watakuja Guantanamo Bay. Wataki wastaki watakuja Amaan Complex. Kwenye ule uwanja ambayo hawana historia nao na wenyewe hawautaki. Ila watakuja tu.
Asante sana.
Asante sana.